Kama leo umekuwa kwa Facebook, hata saa hii ukilogin kwa Facebook yako utaona ya kwamba ile logo ya Citizen haiko, ile orange haiko. So mimi venye nilikuwa hapa nyuma before nipewe microphone niongee, nilikuwa nadhani Oburu Odinga amelipa watu wa Citizen. Nilikuwa na sio Oburu Odinga, nilikuwa nadhani Gachagua amelipa watu wa Citizen, hiyo orange iondolewe, kumaanisha ODM hawatapewa kura. Kukakaa kidogo nikaona kumbe si hivyo. Hiyo inaonyesha kwamba watu wa Citizen walikuwa wameatakiwa wakati walienda kwa rally Homa Bay, Team Linda Mwananchi, ndio kwa maana hiyo logo imebadilika. Kwa hivyo usiulize mbona hiyo orange imetoka hapo. Hiyo inamaanisha viongozi wa tuta ama mheshimu hadi watu wa media. Mulituma goons kuattack watu wa Citizen. Kuna watu wa media kamera zao zilivunjika huko kama mjui, na Wakenya wakakufa wengi. Alafu media inatudanganya ati ni watu 13. Hao watu wamekufa zaidi ya watu 50. Media mtu ache kutudanganya. So hiyo maneno ya orange hapo, hiyo inaonyesha bado hii nchi yetu hatuko mahali pazuri. Hiyo orange kuondolewa hapo, na ndio umeona watu wa Citizen walipigwa, hiyo orange ikaondolewa hapo, kumaanisha Kenya tuko kwa giza. So usiulize tena ati orange imeenda wapi. Hiyo inaonyesha Citizen walikuwa attacked. So hiyo maneno ya Homa Bay bado ukiangalia, nimeona watu wanasema oh, mara huo kijana alikuwa vibaya kutusi Gladys Wanga, mara sijui nini nini. Huo kijana ako sawa, huo mtu wa madevu mingi kwa bunge fulani ako sawa, huo jamaa ako sawa. Kwani matusi na kuua heri gani kuliko gani? Ukiangalia hapa duniani, jua tuko mbinguni, kati ya matusi na kuua heri gani kuliko gani? Si matusi itajiandika kwa sura yako, lakini kuua mtu ataishi akijua wewe ni guna uliua mtu. Kwa hivyo kijana uko sawa. Nasikia ati Gladys Wanga sijui inafaa pelekwe round 8, mara sijui afanyiwe nini, mara sijui akulwe bila condom. Gladys Wanga, hiyo ni sauri yako na maneno yako ya condom na kumangwa. Hiyo sisi haituhusu. Si nyinyi ndio mlilipa watu wa one term uliwa wakiwa kwa rally. So wewe pia vumilia hiyo matusi. Na kama wewe ni mwanamke umejishika kifua ukasikia machungu yako imetosha nguo sana, jaribu ushike huo jamaa ndio utaona. Utatuambia ni sheria gani imesema Mkenya akienda kwa rally auliwe ama apigwe ama katwekatwe na mapanga? Utatuambia ni sheria gani? Kwa sababu mimi najua baba alipigania demokrasi, kila mtu aseme wantami yake ama tutami yake bila kupimiwa hewa. So kama umefikiri umefeel umetosha sana, we ndio mwanamke hii Kenya, jaribu kushika huo kijana. Najua mjeiona rangi yangu vizuri, mshike huo jamaa mandevu mingi, ndio mtajua yeye hawa ndio nani. Hii freedom ilipiganiwa, kila mtu asupport penye anataka. Hata ukipenda useme no term, ukipenda usipige kura, ni haki yako. So Gladys Wanga, hiyo ujinga yenyu hiyo, mkiwa na huo huo mpango wako wa kando, Opondo Kaluma, hiyo ushenzi yenyu msitulete. Kwanza huo Opondo Kaluma unapaswa kuwa uko ndani, ama unafuata wale wenye ulisema wapelekwe mbinguni. Si wewe ndio ulisema mtu wa one term akikanyaga hapa uliwe kwa Kijaluo. Ukifikiria Wakenya ni wajinga na ati hakuna mtandao tu, bado hatuwezi fuatilia umesema nini. We pia ukienda hiyo mbinguni itakuwa mbaya. Ukiahidi mwenzako kifo na ukufe wa kwanza, haiwezi kuwa mbaya, kwa sababu hapo ndo unaona siasa ya Kenya inaelekea. Lakini hapa Kenya kunapaswa kuwa na sheria ya kiongozi akiongea maneno ya kuua watu ananyongwa direct, kama nchi ingine. Kuna nchi jirani, sijui ni Tanzania ama ni Uganda, kuna matamshi ingine ukisema unanyongwa. Kwa hivyo hiyo sheria ingekuwa hapa Kenya, Opondo Kaluma sasa tungekuwa unasema wewe bye bye, na sioni kama ingekuwa mbaya, kwa sababu tumepoteza watu wengi sana wa Kenya ambao walienda Homa Bay, nao bado ndo wewe na mayai yako mbili utakuwa umesimama kwa ballot, unataka upigiwe kura. Unapigiwa kura na wenye walikuwa kupigia kura ushaua, so unataka kura gani? Naona viongozi wengi wa ODM akili yao iwasaidi, kumbe ama jamaa alikuwa amebebewa akili na Raila.
Sasa wana behave kama maumbo, watu wajinga wajinga. Raila alikufa, viongozi ODM wameshindwa kutumia akili. Wenye wamebaki wenye wanatumia akili ni wachache. Sasa hii badala kupiga siasa ya kuunganisha wananchi na kuleta maendeleo, mtu analipa goons, watu wengine waende wauliwe. Hiyo hatuwezi kubali hii Kenya. Hiyo maneno hatuwezi kubali hii Kenya. Na Opondo Kaluma, usikanyage Siaya penye natoka, hata we Gladys Wanga. Hapo level yenye mmefika hapo ndo mwisho yenu. Hamutawahi pigiwa kura tena hii Kenya. Na nita make sure hiyo ndoto imetimia. It is very shameful for a leader to speak like mtu ambaye hana akili. Nashangaa sana na hao watu ni wazee. Hii serikali ya Ruto inatuonyesha mambo mingi. Yaani mtu ni mzee lakini reasoning yake ni kama ya kuku. Nashangaa tunaelekea wapi? Sasa majenzi kama mimi tutakuwa tuna reason aje? Kama mtu kama Opondo Kaluma anaongea matamshi kama hayo na ni kiongozi, na ndo ujue Kenya inaongozwa na corruption, hatashikwa. Hata huo Gladys Wanga hatashikwa, kwa sababu corruption na serikali yote ni kitu moja, wanafanya kazi pamoja. Judges pia wanafanya kazi na serikali. That's why hatu uongee aje huwezi shikwa, useme watu uliwe aje huwezi shikwa. Viongozi wa ODM msipochunga hamutapata kura 2027 na sasa Raila yuko mtu wa kuwapigania kuna. Kama upigi siasa yako mzuri na ufanyii wananchi maendeleo, wewe tu utakuwa wewe kazi yako itakuwa tu ni kutengeneza goons, kupeleka vita mahali ndio uone kama utapewa kura na utapatiwa. So Gladys Wanga na Opondo Kaluma, shame on you. Tupatane na nyinyi mkienda kaunti yoyote kufanya rally, pia nyinyi mfanyiwe the same.